Bwana ni mwema wakati wote. Nipende kuwakaribisha katika mkutano wetu siku ya leo. Funge macho tupate kuomba. Mtakatifu, mtakatifu Mwenyezi Mungu unaishi na mbinguni, Baba tunakushukuru kwa nafasi utupatia siku ya leo. Baba, saa hii tunapoenda kujifunza vitu mbalimbali juu ya afya zetu, ukawe pamoja nasi, ukatuongoza, ukatusimamie, kwa tunaomba kwa Yesu Kristo, amina. Tutaangalia juu ya namna ya kugeuza magonjwa na kufanya yarudi yalipotokea. Nimesemaje tena vile? Namna ya kufanya nini? Ya kugeuza magonjwa na kufanya yarudi yalipofanya nini? Yalipotokea. Mungu alipotuumba hakutupatia mili ya kuumwa, na wala haikuwa lengo lake la kwanza kwamba tuumwe, lakini hii hali ya kuumwa imekuja baada ya dhambi kuingia ulimwenguni. Utaenda na kutazama kanuni mbalimbali za afya ambazo zitatufanya magonjwa ambayo yanatuzunguka, magonjwa ambayo yanatuelemea yaweze kugeuka na kurudi yalipofanya nini? Yalipotoka. Sasa afya ni nini? Na ikumbuke kabisa tupo katika somo la afya, na ningependa kuchukua muda huu mfupi tufanye kitu fulani, kwa sababu tumekaa sana. Sasa jamani, tumekaa sana. Hebu tusimame wote. Tusimameni. Tusimame, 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 tusimame wote. Naomba tusimame wote. Alafu tusimame wote. Kuna ambao hawajasimama jamani. Tusimame wote. Kuna ambao hawajasimama. Basi tuendelee. Na maswali yangu nitawauliza. Na jibu ni jepesi tu, ni ndio au hapana. Sawa? Kama ni ndio, utaendelea kusimama. Kama ni hapana, utakaa. Sawa? Swali la kwanza, ni wangapi kati yenu kwa wiki nzima iliyopita ameweza kumanage kunywa maji lita 1 na kuendelea kila siku? Jibu ni ndio, endelea kusimama. Kama sio, kaa. Mko vizuri sana. Wote mmesimama. Haya, ni wangapi kati yetu wameweza kumanage kula mlo mmoja kila siku wa mboga mboga na majani, mboga mboga na matunda? Endelea kusimama. Yaani yes, yaani mlo mmoja huo ni mboga mboga na matunda. Waendelee kusimama ambao wanasema ndio tumefanya hicho kitu. Haya, kwa wale ambao wamebakia kusimama, ni wangapi kati yenu mnapata nafasi ya kulala masaa 8 mpaka 7 kila siku? Kama ndio, endelea kusimama. Kama sio, kaa. Swali la mwisho, ni wangapi kati yenu mnaendelea kusimama ambao mnapata nafasi ya kufanya mazoezi nusu saa kila siku? Jamani, tumpigie makofi mama.
Amina.
Mpeni amina kubwa.
Amen.
Mpeni amina kubwa.
Amina.
Hivi ni vitu vichache ambavyo kiuhalisia tukiamua kuifanya kila siku katika maisha yetu, tuna uwezo wa kurejesha au kurejesha afya zetu au kurudisha magonjwa kule yalipotoka. Kwa nini watu wanaumwa? Watu wanaumwa kwa sababu ya kuacha kufuata kanuni ambazo Mungu alikuwa ametuwekea za ulaji na mtindo bora wa maisha, hasa haya magonjwa yasiyoambukiza, na ndio ambayo tunaenda kuangalia sana katika siku hizi 14. Mwaka 2021 baba yangu mzazi alifariki kwa kisukari na pressure. Tulifanya vitu vingi sana kumsaidia, lakini mwisho wa siku alifariki. Lakini mwaka 2021 mimi nasimama mbele yako hapa, madaktari walinipigia mstari kwamba nitaishi kwa kutumia sindano ya insulin maisha yangu yote.
Lakini jambo la ajabu, ndani ya mwaka huu 2021 niliacha kutumia hivyo vitu vyote. Yaani situmii insulin wala sukari yangu haipandi. Ni kwa sababu tu kuna kanuni kadha wa kadha ambazo niliamua kuzifuata na kuzifanyia kazi katika maisha yangu, na mwisho wa siku niko hivi nilivyo na afya, sina kisukari. Nitaenda kukushirikisha na wewe pia kanuni zote ambazo mimi pia nilijifunza wakati huwa nikiwa naumwa, ambazo zilinisaidia mimi kupona, na naamini na wewe pia ambaye unaniangalia na kunisikiliza zitakusaidia. Kama sio wewe, basi mtu fulani utamwambia, zitamsaidia na yeye aweze kuishi maisha marefu yenye afya. Katika ulimwengu wa tunaoendelea kuishi, daktari mmoja alifanya utafiti wa kuona kwamba kwa nini kipindi hichi magonjwa haya ya kutokuambukiza, sukari, pressure yamekuwa ni mengi sana. Na utafiti wake alifanya ulimwenguni kote, na ulimwengu aligawa katika sehemu kubwa mbili, mashariki na magharibi. Mashariki akimaanisha hizi nchi za Asia, China huko, India, huko Japani na Korea. Alafu magharibi akimaanisha Marekani, Kanada na Ulaya. Lakini aligundua kitu cha kushangaza sana. Cha kwanza, ilionekana katika hitimisho ya tafiti zake, watu wa mashariki, yani kule China, Korea, Japani, wanakula sana wanga, lakini hawana haya magonjwa ya kutokuambukiza kama pressure na kisukari. Lakini pia hawa watu wa magharibi wanakula wanga kidogo, lakini ndimo magonjwa ya kutokuambukiza yamefanya nini? Yamejaa huko. Unaweza kujikuta kwamba inatofautiana kidogo na zile kanuni ambazo tunaambiwa kwamba ukila wanga mwingi ndipo utakapopata nini? Madhara ya wanga na magonjwa ya kutokuambukiza. Lakini alienda mbali zaidi na kutafuta sasa kwamba kwa nini hawa watu hawana haya magonjwa wa mashariki. Akagundua kingine kwamba watu wa mashariki vyakula vyao wanavyokula vimejaa mboga mboga za majani, matunda pamoja na wanga kamili. Lakini pia hawa watu wa magharibi vyakula vyao vimejaa mafuta, sukari pamoja na wanga kidogo. Kwa hiyo magharibi wanakula sana sukari na mafuta kuliko wanapokula virutubisho vingine kuliko watu wa mashariki. Na wakaenda mbali zaidi, wakaenda kwa panya. Na ukiangalia panya ni anafanana sana na binadamu, na ndio maana tafiti nyingi zinachukua panya kama vile sample ya kumwakilisha binadamu. Hawa panya wakawapa vyakula tofauti tofauti. Makundi yalikuwa ni matatu. Kuna ambao walipewa sukari peke yake, kuna ambao walipewa mafuta peke yake, vyakula ambavyo vina mafuta mengi, na pia kuna ambao walipewa vyakula ambavyo vimechanganywa nusu, 50% ni mafuta, 50% ni wanga. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Hao waliokula sukari peke yake walikula, baada ya muda walichoka ile sukari, wakaenda wakaacha kula sukari, maisha yakaendelea. Hao waliokula mafuta peke yake walikula mafuta, baada ya muda wakaacha, baada ya kukinaiwa mafuta yale wakaacha kula mafuta, wakaendelea na maisha. Hivyo hawakuathirika sana. Lakini sasa waliopewa chakula ambacho kina mafuta 50% na sukari 50% walikula, wakaendelea kula, na matokeo yake walikufa kwa unene uliopitiliza. Natuambia nini? Sukari na mafuta vikichanganywa pamoja vinaleta urahibu, na ndicho ambacho tunakumbana nacho kila siku katika maisha kila siku.
Unapokula chakula ambacho kimechanganywa na mafuta pamoja na sukari au wanga ambao wenye sukari nyingi, unajikuta mwili wako unahitaji ule hicho kitu mara kwa mara, na ndiyo ambayo inakutengenezea uraibu katika maisha yako. Leo watu walio na uzito mkubwa ni wengi duniani kuliko watu wenye uzito wa kawaida. Na leo uzito uliopitiliza ndio unaongoza kutuletea magonjwa ambayo yanatuletea vifo vya ujanani kuliko njaa. Na chanzo cha magonjwa yote haya ni kutokuwa na kiasi. Kutokuwa na nini? Na kiasi. Tunapopata athari za kutokuishi vizuri na kula vizuri na kuwa na mpangilio mzuri wa kula, hatupati athari sisi wenyewe tu, bali tunapatia athari na jamii inayotufanya nini jamani? Inayotuzunguka. Na kuachia na fungu hili, Timotheo 2 wa pili 4 na lile fungu la 5 nasema, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri Injili, timiliza huduma yako. Katika maisha haya ninakusisitiza na kukuomba kwamba tunapaswa kuwa na kiasi katika maisha yetu. Tuwe na kiasi nini tunakula, tuwe na kiasi nini tunafanya, tuwe na kiasi ya nini tunahitaji katika maisha yetu. Na hiyo ndio ufunguo na ndio msingi wa kila chaguzi bora na pia kila afya nzuri katika maisha yetu. Na Bwana awabariki.
Amina. Imbeni malaika, sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni